Dada Rehema, karibu sana.
Asante sana.
Umetusikia wapi? Umetuona wapi?
Mi nimewasikia Insta.
Okay.
Nikasema ngoja niende.
Ulikuwa unafanya nini?
Nilikuwa nyumbani tu kwa dada.
Nyumbani tu kwa dada. Unafanya tu kazi za nyumbani pale.
Kazi za nyumbani pale nilikuwa tunafanya pale.
Alafu mwisho wa mwezi ulipwi.
Silipwi. Nikasema ngoja na mimi nikajipatia kipato changu ili niweze kutimiza malengo yangu.
Umeona sasa Rehema. Kwa hiyo ukiwa ukihitaji vocha ulikuwa unafanyaje basi?
Kitaji vocha, naomba dada.
Unaona sasa, kwa hiyo unakuwa omba omba.
Sema ngoja na mimi nikapate hela yangu ili niweze kutimiza malengo yangu nilionayo.
Okay. Wow. Safi kabisa. Umefanya uamuzi mzuri, na hicho ndio kitu ambacho nawaambia wadada, jamani. Yale mambo ya kizamani eti niko kwa mjomba, niko kwa shangazi. Yaani wewe unaona raha tu kusema niko kwa mjomba au kwa shangazi au kwa dada au hata kwa mama na baba, lakini wewe ni mtu mzima, unafanya kazi hizo hizo za kupika, kufua, na labda kuna watoto humo ndani unawaangalia, mwisho wa mwezi hupati chochote.
Ndio.
Lakini ungeweza ukabadilisha, unafanya kazi hizo hizo, mwisho wa mwezi unalipwa.
Ndio.
Ndio nawaambiaga hivyo. Kwa hiyo nashukuru kwamba yupo, umesikia, umesikia wito, umehamasika na umekuja.
Nimesikia. Ndio. Ndio.
Badala ya kufanya kazi hizi za nyumbani bure kwa dada, ukaona kama mwenzangu, hebu mimi nishtuke.
Mbona na mimi karibu.
Ngoja mimi nikalipwe. Utaona raha yake.
Ndio.
Sasa una malengo gani labda? Umeshatafakari kwamba kuna kitu
Mimi napenda sana kusuka. Na urembo makeup napenda sana.
Wow.
Nikasema mimi ngoja kwanza nikafanye kazi. Kwa mwisho wa mwaka naweza nikaenda kusoma shule.
Ya kusuka, mambo ya urembo.
Naweza nikaenda kusomea urembo, nikafungua saluni yangu.
Okay. Wow.
Na mimi nikaweza kutimiza malengo yangu.
Ah, kabisa, kabisa.
Ndio.
Actually tena wewe unaishi wapi?
Mimi na mimi Singida kabisa nilipokulia ndio.
Ulikuwa unaishi wapi? Ah, Singida. Okay. Lakini kwa dada
Nilikuwa kwa dada hapo Ilala, nilikuja kumsalimia pale Gongo la Mboto.
wapi? Ah, ni Ilala. Aha.
Kuja kumsalimia.
Okay, ukitokea Singida. Okay. Okay.
Nikaona sio mbaya na mimi niende.
Okay. Sasa Instagram ikakuokoa. Maana hata maana ungekuwa uingii kwenye mtandao, si ungenisikia wapi?
Instagram imeniokoa.
Ungekaa tu kwa dada tu mpaka upate mchumba uende ukae golikipa.
Singekusikia, ndio ningekaa kwa dada. Hapana. Sikuwaza hivyo bado.
Ukuwaza. Ah, wewe wadada wanaokaa, yani kama hivyo uko kwa dada, utaenda dukani utakutana si na nani, utakwambia mrembo, mpendeza na nini. Ndio hivyo zinaanza. Uongo.
Kweli.
Yani kwa sababu kama huna mipango madhubuti ya kujijenga kiuchumi, kitakachofuata hapo katikati kwa mtoto wa kike, yani ni kuolewa au kupata mimba.
Kuolewa tu.
Sijui unaelewa? Kwa sababu huwezi kumwomba dada kila siku.
Ndio. Huwezi.
Kweli, unaweza eti dada yako kila siku unamuomba tu? Hauwezi. Mara moja moja utamuomba dada, lakini kuna zile ambazo wewe mwenyewe kuna vitu vyako unataka. Utapewa hapo pembeni, kuna sijui nani kapita na boda, una nini au gengeni au nani, anatuma 10,000. Unaiona kubwa kwa sababu wewe huna kazi. Licha unasaidia majukumu ya nyumbani, lakini mwisho wa mwezi unafika huna hata 100 ulioingiza. Mwanaume akikutumia 10,000, si unaiona ni hela? Unaiona hela. Baadaye mawazo yanaanza. Kwa hata akikwambia vipi vipi, na wewe lazima ulipe fadhila. Kwenye kulipa fadhila ndio hivyo, mara katumbo kamevimba, mara mtoto, mara sasa, yani vurugu mechi. Kwa hiyo unakuta kweli kuna wadada wanakuja hapa, anakwambia yani sijui naweza kuja na mtoto wangu kazini. Kwa nini? Kwa sababu mipango ilikuwa hakuna. Ukiwa na mipango ya kujiendeleza kiuchumi, ukija kupata mtoto na kuhakikishia huyo mtoto lazima utakuwa ulisha calculate, ulishapiga hesabu zako kwamba nazaa, na hata kama huyu baba hata kuwepo, huyu mtoto mimi kuna namna nitaweza kumlea.
Ndio. Naweza kumlea.
Kwa hiyo huwezi kuanza drama hizo za kwamba nataka kuja kazini.
Ndio.
Na mtu yoyote ambaye anaanza sasa, na wako wengi, mimi nataka nije na mtoto wangu kazini, huko vipi inawezekana? Ni wale ambao hakuwa na mawazo kabisa ya kufanya kazi. Yeye aliamini kwamba zile 10,000 20,000 za mwanaume maisha ndio kayapatia. Labda akaletewa na katekno, sijui ni katekno, maana wengine hata macho matatu uwezo wa kununua hawana. Atakununulia tu hapo kanini. Sasa hivi visimu hivi viko vingi kweli, wewe unaona tena ndio napendwa. Matokeo yake akishakutundika tu mzigo hapo, na wewe huna kazi, huna biashara, Na anaingia na mitini, kwa sababu anaanza kumtafuta mwingine ambaye hana majukumu.
Unakuwa Ndiyo.
Wewe unaanza kumsumbua, mtoto anaumwa, si mtoto hivi, mtoto hivi, kwa sababu kila kitu ni yeye, na yeye anaanza kuona hili ni kero, anakublock, anaenda kutafuta mwingine.
Mm. Ndiyo. Mm.
Unageuka single mother ambaye huna kazi, huna biashara. Ni maisha magumu kiasi gani? Magumu sana.
Mm.
Kwa hiyo yani mimi nakupongeza, mapema umeshtuka.
Ndiyo.
Umeshtuka, na mimi namshukuru Mungu nilishtuka mapema kweli, mapema sana, kabla sikuja kutafuta kazi wakati ambapo nina matatizo.
Mm.
Nikiwa tu nimemaliza shule nikaanza shughuli zangu za kazi.
Mm.
Kwa hiyo mimi kichwani tayari nilikuwa nimeangalia wasichana wengine wanavyopata watoto bado wadogo, alafu wale watoto wenyewe wanawalea peke yao.
Mm.
Kwa hiyo hicho kitu nilikichukia sana. Kwa hiyo yani moja ya kitu nilikuwa sitaki maishani ni kuzaa mtoto ambaye siwezi kumhudumia. Yaani mimi nilimuomba Mungu, nikamwambia Mungu nataka kuzaa wakati nimeshanunua gari. Na kweli mimi watoto wangu hawa nimewazaa nimeshanunua gari kwa hela yangu.
Ndiyo.
Si unaelewa? Kwa hiyo hata baadaye baba yao alipoanza kurukaruka kufanyaje, mimi sikushtuka.
Mm.
Watoto wanaendelea, wanasoma, wanakula, tunaishi, sina shida.
Ndiyo.
Unanionaje?
Mm.
Eh? Hiyo ndio kuwa yani kujielewa.
Ndiyo.
Unakuwa superwoman kwa sababu huwezi kuteseka kwa ajili ya ujinga wa mtu mwingine. Wewe kuzaa watoto haimaanishi unamzalia mtu. Hao watoto pia si wa kwako.
Ni wa kwako?
Ni wa kwako. Kwa hiyo kama umejipanga, inatokea changamoto, umezaa na mtu ambalo halijielewi, yaani wewe utaacha maisha yako yawe ya ovyo kwa sababu ya mtu mwingine?
Hapana.
Hapana. Unamshukuru Mungu kwamba mimi kwa kuwa watoto umenipa, utanipa pia jinsi ya kuwatunza, kwa sababu ulikuwa tayari kwa makusudi unafanya kazi, unafanya biashara.
Ndiyo.
Issue ni pale ambapo unapata watoto na wewe ulikuwa umekaa unaangalia binadamu wenzako kama Mungu wako.
Mhm.
Kwa hiyo asipokupa kula na wewe hauli.
Ndiyo.
Si unanielewa?
Mm.
Kwa hiyo endelea kupambana na una idea nzuri.
Sawa.
Wanawake, urembo ndio mambo yetu. Kwa hiyo biashara ya saluni ni biashara nzuri, alimradi unaipenda.
Mm. Ndiyo.
Fanya kazi, ukipata hela kajiongezee hizo kozi za kufanya baadaye, fungua saluni yako. Lakini siku zote hizi kazi zinakupa mtaji. Yaani hizi kazi ni kazi nzuri sana za kuanzia maisha.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo usijistress wewe unaenda kutafuta mtu akununulie dryer, shoga yangu. Wewe pata hela kasoma.
Mm. Ndiyo.
Ukiona umeshapata ujuzi, hela ya kufungua saluni na madraya huna, rudi hapa, fanya kazi. Yaani unapata vitu vyako bila stress.
Sawa.
Si umenielewa eh?
Mm. Ndiyo.
Maisha yataenda vizuri sana. Huko ndio kutawala dunia tulikopewa. Sasa wengine kwa sababu hatuna ufahamu huo, dunia imetukalia kichwani.
Mm.
Badala ya kutawala dunia, dunia inakutawala.
Dunia inakutawala.
Unaona yani kuna wanawake huko wanateseka kwa ujinga wao tu. Kwa ujinga tu.
Mm.
Kwa sababu tumeshakuwa tumekutana na vitu na sisi tunaenda navyo vile vile. Mimi napenda kujiuliza, kwani hichi kitu kwa nini kimetokea? Kwa nini? Yaani kwa nini mimi niishi kwa kutegemea? Yaani mimi najiuliza, kwa nini wewe mimi nikuombe wewe hela? Alafu unipe au usinipe? Alafu nipangie pia kiasi. Hivi unaniachia hapo mezani buku buku mbili. Kwa nini nisitumie nguvu zangu mimi nikawa na uwezo wa kuwa na laki laki mbili? Si unaelewa? Yaani kuna maswali mtu anatakiwa kujiuliza.
Unaweza.
Kwa nini mimi nijilimit kwenye mfuko wa mtu ambaye yeye naye ana mikono, ana kichwa, ana nguvu, anaenda kufanya kazi kama mimi? Sasa kwa nini mimi nisitumie na mimi nguvu zangu nikatafuta hela, alafu nikachagua maisha ninayotaka? Wanawake hatutaki kujiuliza. Tunataka tu kukariri pale pale, chukua 10,000 ya mwanaume, nenda katoe mwili wako. Huoni kama unatoa utu wako, kitu cha thamani sana?
Mm.
Unampa mtu kwa sababu amekupa 10,000 ambayo wewe ukitafuta kwa nguvu zako unaweza kupata hizo 10,000 mara sijui ngapi yake.
Mm. Kupata zaidi ya hapo.
Nyingi sana. Kuna wanawake wengi wanapata hela nyingi sana. Sisi tuna Rais Samia pale. Kwani hana mume?
Ndiyo.
Anaye.
Naye.
Sasa mume wake naye nani anapata hela nyingi zaidi?
Yeye.
Sasa mnaona kama wanawake wanaweza kupata hela nyingi zaidi kuliko hata wanaume. Sasa kwa nini hatuwazi hivyo?
Ndiyo.
Na wewe ni msaidizi. Unajua maana ya msaidizi, hilo neno ni kubwa sana. Maana yake unaweza kumsaidia hata huyo ambaye umeambiwa kumsaidia.
Mm.
Kumbe Mungu ameweka uwezo ndani yako kubwa.
Ndiyo.
Lakini si huwa tunapenda kujiweka chini.
Mm.
Tunapenda tu kwamba mwanaume lazima, sawa yeye ni mwanaume ana maswa na nini, lakini mimi naweza pia kutafuta hela. Kwani kuna ubaya gani?
Ndiyo.
Kuna ubaya?
Hapana.
Hakuna ubaya. Ukipata hela nyingi tena nyingi sana na ukasaidia familia, kuna ubaya? Na mimi nataka niwahakikishie wanawake ambao wana mafanikio, ambao wanasaidia familia zao, wanaheshimika, wanathaminiwa.
Hapana. Ndiyo. Wanaheshimika.
Ukiona hivi wanaume wanajitutumua, hey, wanawake ni kwa sababu wanawaambia hao wanawake ambao hawajielewi, hawajaona value yoyote.
Mm.
Lakini mwanaume ameona thamani yako, unafanya kazi, unaongeza kipato cha familia. We, Anakuheshimu.
Ndio, lazima kuheshimu.
Wanawake wanaojitoa, wanaopambana, wanaoongeza thamani kwenye familia wanaheshimika sana. Wale ambao wanapigwa pigwa, ukiona mtu anapigwa tu jua anapigwa kwa sababu ya umaskini wake na ujinga wake. Wewe mtu benki inapigwa?
Hapana.
Hapana.
Benki inapigwa?
Hapana, haipigwi.
Ah, we ushawahi kukuta eti mtu ananunia hata benki? Ah, wapi? Hamna. Hakuna hicho kitu. Kwa hiyo ni wanawake waamke, na mimi hiyo ndo kazi yangu, hapo ndipo nilipo. Yaani wanakasirika, lakini huo ndo ukweli, kwa sababu sindano zinawaingia. Mi napiga kwenye mshono, naongea ukweli ili mtu aelewe.
Yeah.
Aelewe imuume, lakini kweli baadaye akikaa aseme lakini kweli. Hivi kwa nini sitoke nikafanye kazi? Kwa nini situmie nguvu zangu Mungu alizonipa na mimi nijikwamue? Alafu ukishaanza kujikwamua unashangaa, yaani wanawake wanaishi vizuri waliojikwamua. Vizuri, hawana ukatili. Mimi ukatili sijui. Mimi binafsi kwenye maisha yangu si hujui ukatili ni nini. Lakini kiukweli ukiwa maskini, wewe utaelea kwenye umaskini, utaelea kwenye ukatili, utaelea kwenye mateso, utatukanwa na kila, hata vitoto vinakutukana vidogo, vitoto tu vidogo vinakutukana.
Ndio.
Kwa hiyo jamani, karibuni sana. Mimi nawatakia tu kila la heri mnakoenda kazini, mkapambane.
Asante. Asante.
Changamoto zipo, changamoto zipo, lakini ukimtanguliza Mungu mbele na ukafanya wajibu wako, yani unavuka, kwa sababu changamoto ni kipimo cha wewe kujinoa na kuwa bora zaidi.
Ndio. Zipo.
Hizo ndio tafsiri ya changamoto. Mi kila changamoto kwangu naangalia ni fursa gani natakiwa kuitengeneza. Kwa hiyo silalamikagi kwamba eti hii ni changamoto, nabeba mabegi yangu narudi kijijini kwetu. Ah, subutu. Changamoto zikija mi naangalia tu kwamba hii ni changamoto. Mfano umeenda kazini, unakuta bosi wako analalamika labda ufanye kazi vizuri, hiyo ni changamoto sawa, lakini sasa jinoe ufanye vizuri.
Ndio.
Kama ni kufua, fua vizuri, yani kaa tulia, fua nguo itakate. Kama ni kunyoosha, nyoosha nguo inyooke, yake akija akute zimepangwa vizuri. Si ndio maana utashangaa na nyamaza tu kimya, haongei tena. Lakini ukisema bosi muongeaji sana, je, ana mdomo sana, maana yake ni kwamba we mwenyewe unaongeza tatizo badala ya kulitatua tatizo. Kwa hiyo hivyo tu ndio namna ya kutatua changamoto. Haya, mimi nawatakia kila la heri jamani.
Asante sana.
Haya.
Twende 50-50,